Kabla ya kuanza, kuna kadhia nimeambiwa nizungumzie. Leo wakati wa khutba ikiendelea, tunasikia kuna mtu amekuja na mtoto mdogo na alikuwa analia sana, na nimeambiwa ilikuwa sababu ya khatibu ya kukata ile khutba yake, hakumalizia pale alikuwa alipotarajia kwa sababu ya kilio cha yule mtoto. Na wakati huo huo yule mtoto alikuwa asumbua wengine walikuwa wamekaa karibu. Sasa watu walidhani kuwa ni juu, lakini nilivyoambiwa ilikuwa ni hapa hapa ndani. Kuna mtu amekuja na mtoto na amekaa kwa upande wa nyuma, Allahu a'lam. Lakini huyu mtoto alikuwa asumbua. Sasa nimeombwa kwa niwaambie ikiwa kila mtu, ni vizuri watu wakija mtoto wao msikitini, wakiona ile mandhari watu wanaswali wakainukia katika nini ya Kiislamu. Lakini pia tunajua watoto wetu ni wasumbufu, watakuja, maana labda mtoto asumbua nyumbani akavaa mchukue mtoto wake anaenda naye kule. Sasa mtu anamleta mtoto hapa anasumbua wengine katika ibada na hajafika umri wa kufundisha na kuhusu swala. Tukiwa tunajua watoto wetu ni wasumbufu, basi tujaribu tusije nao, tuwaache, kwa sababu akija atasumbua mwingine katika khushu. Nahmadu Allah ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulihi al-karim, amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Tukirudi katika Ijumaa iliyopita, bado tupo katika dirasa au durus ambazo kwamba tunazungumzia zile ahkam za janaiz. Tukaanza na nukta ya kwanza ambayo ilikuwa tukazungumzia kuhusu ma yajibu ala al-marid, yanayolazimu yule mgonjwa. Nukta ya pili tukazungumzia wakati yule mgonjwa sasa katika sakarat. Nukta ya tatu tukazungumzia sasa shafariki, wale watu waliokuwa pale wanafaa wafanye nini, na tukazungumzia kuwa pana swali katika nukta ambayo tulizungumza wiki iliyopita. Tumeona pointi moja ikawasema tuchukue shuka na afunikwe yule maiti kuanzia kichwa mpaka miguu. Sasa watu washazoea kufungua uso wakataka kumwona mara ya mwisho au kumbusu katika bapa lake. Je, yajuzu? Naam, jaiz, yaruhusiwa mtu kufungua uso wa yule maiti na akamtizama na akambusu katika bapa lake la uso. Wama dalilu ala dhalik? Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu anakuja sasa, amepata habari Rasulullah asha aga dunia, amekuja ameweka farasi yake ingia msikitini wa Umar yukallimu nnas. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu azungumza na watu, akapita akaingia mpaka chumbani kwa Aisha radhiyallahu anha, Mtume amelazwa amefunikwa. Fakashafa an wajhihi, Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu akafungua uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqabbalahu baina ainihi, akagusa hapa baina ya macho yake mawili, kwenye bapa lake la uso. Hii ikaonyesha ni dalili kwa yaruhusiwa. Sasa kaja mtu akatambua yaruhusiwa, yaruhusiwa, na dalili ni hii ya hadithi hapa. Hii ilikuwa ni nukta ya nne. Jambo la tano, yanao walazimu wale aqarib, watu wa karibu wa yule maiti, walipata habari mtu wao ashafariki, imebainika kwao kuwa huyu mtu ashafariki. Sasa wafanye nini? Pale itakapobainika kuwa yule mtu ashafariki, wanalazimika na amran, mambo mawili. Jambo la kwanza, as-sabr waridha ala qadari llah, kuwa na subra na kuridhika kwa qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', tutawaonjeni kutokamana na hofu na njaa. Ikawa mtu anakaa ana hofu, anahisi mali yangu ikaja ikaporwa, au Umekuja umeibia milango sasa una njaa, yote mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, na katika kuwapunguzia kutokamana na mali zenu. Una mali yako mashallah, siku zote unaweka, mara moto umekuja imekula yote. Umeweka mali yako mara yako umeandamana, umekuja umevunja duka lako umekuibia. Mtihani min Allah. Nafsi min al-amwal wal anfus, na kipenzi chako, mzazi wako, mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako. Leo umesikia mtu fulani amefariki, kesho umesikia mtu fulani amefariki. Mtihani min Allah. Wathamarat, matunda yanapungua. Yote ni mtihani. Na nani aliyefaulu? Wabashiri sabirin, wapatie bishara wale wenye subra, wale wenye watakaosubiri. Mtihani unaonja kwa kupawa hofu, kwa kupawa njaa, kwa kupunguzia mali, kwa kupungua nafsi, yenye watu wa karibu wako wanaondoka, thamarat, matunda yanaondoka. Yote ni mtihani. Je, utakuwa na subra ewe Abdallah, ewe mja wa Allah? Na bishara njema wa yule ambaye kwamba ana subra. Nani mwenye subra? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, yule ambaye kwamba akapatikana na msiba wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake Allah tutarejea. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, kwa watu hao ndio watakuwa na baraka, blessings kutoka kwa Allah na rahma, nafsi, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na watu hao ndio walioongoka. Sasa ya kwanza, ushapata habari mtu wako amefariki, ameaga dunia, ni mtu awe na subra. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, mara Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amepita, bimra'atin 'inda qabri wa hiya tabki, alipita kwa makaburi akapata mwanamke amekaa kwa kaburi moja analia, mbona umeondoka mapema, umeondoka, analia yule mwanamke. Faqala laha Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mwanamke, ittaqillaha wasbiri, mche Allah na kuwa na subra. Huyu mwanamke asema, ilaika anni fa innaka lam tusib mithli, niondokee kwa sababu wewe hujapatwa na msiba ulinipata mimi. Niondokee, usinione nina subra vipi? Ni watoto wangu waliokufa, nina subra vipi? Ni mtu wangu ameondoka. Faqila lahu, akaambiwa yule uliomwambia maneno hayo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akashikwa na wazimu, akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume, walam tajid bawab, hakupata security kwenye mlango wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Afika mwambia Rasulullah, sikujua kama wewe ni Rasulullah. Mtume akamwambia, inna sabra, hakika ya subra, inda awwali sadma, katika riwaya nyingine inda sadmati ula. Subra ni pale unashikwa na msiba, hapo hapo ukawa ni mwenye kusubiri. Sio mtu akaanza kulia, mbona mbona mbona, alafu baadaye sasa huzuni ishaondoka, anasema lakini nina subra. Pale umepatwa na msiba, huo ndio wakati uwe na subra. Ukaonja wewe, umeondoka familia yako, umepigiwa simu, mtoto wako ndio hivyo, kipi kitakachokuja katika moyo wako? Utatamka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun au utaanza kulalamika? Huu ndio wakati msiba wote umekufika. Je, utakuwa na subra au utaanza kulalamika? Na wale ambao wamekuwa na watoto wao watatu wameiaga dunia, wawili wameiaga dunia, Wana huzuni, ni mtihani. Zimekuja hadithi nyingi zinaompatia bishara, zinaokupatia wewe ambao kwamba watoto wako watatu wameondoka, watoto wako wawili wameiaga dunia. Rasulullah akupatie bishara, asema kule kuondoka kwao na wewe ukawa na subra ni sababu yao kuingia peponi, wa abawaihim, na watoto na wazazi wao. Watoto watatu wameondoka, ni sababu wao wameingia peponi na wazazi wao wawili pia wamepewa garantii ya kuingia peponi, lakini kwa jambo moja, wawe na subra. Subra ala taati llah, subra ala maasiya na subra ala balaa. Wawe na subra katika kumtii Allah, wawe na subra kukaa mbali na maasiya, wawe na subra kwa kila balaa na mtihani utakaowajia. Wana garantii kuwa wataingia peponi. Katika hadithi nyingine, hao watoto watatu watakuwa mlangoni peponi kule, waambie ingieni peponi, asema hatuingii peponi mpaka na wazazi wetu wawili. Wataambia basi ni garantii na wazazi wenu wawili pia wataingia peponi. Kwenye hadithi zingine imekuja hakuna mwanamke ambaye watoto wake watatu wameaga dunia na akawa na subra, isipokuwa wale watoto watakuwa ni hijab, watamstiri yeye na moto wa Jahannam, haingii motoni. Mwanamke akamwambia ya Rasulullah, na watoto wawili? Je, Rasulullah akasema watoto wawili. Sasa jambo la kwanza ni kujua habari mtu wako ameiaga dunia ni kuwa na subra na kuridhia na ile qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuwa na istirja. Istirja ni kule kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wake Allah subhanahu wa ta'ala na kwake tutarejea. Na imekuja katika hadithi ya Umm Salama akaongeza mwanamke kusema Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khayran minha, ewe Allah nipatie kudra kwa msiba ambao umenisibu na nipatie mbadala ule bora zaidi kuliko ile uliondokea. Je, mwanamke amekataa, yani amekaa hataki kujipamba kwa sababu ya msiba umempata. Je, hii ni kinyume na subra? Si kinyume. Kule kwa mwanamke akataa kujipamba, kujipaka marashi kwa sababu mtoto wake au wewe mwingine ameiaga dunia, si kinyume na subra, lakini kwa muda wa siku tatu. Zaidi ya siku tatu hairuhusiwi, isipokuwa ikiwa ameondoka ni mume wake, yeye atakuwa arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10, huyu mwanamke aweza omboleza akae bila kujipamba. Lakini ni bora zaidi kwa ajipambe kwa sababu ya mume wake, amekufa mtoto wake, ndugu yake, babake, akataka kuomboleza, asijipake marashi, asijipambe, jaiz, lakini ni bora zaidi kuwa ajipambe kwa ajili ya mume wake, mume wake bado yuko hai. Dalili ni hadithi Umm Salama alikuja mume wake Abu Talha ndani nyumbani, mtoto wao amefariki. Umm Salama akajipamba, akamwandalia chakula kizuri, wakala usiku ule, yaani usiku ule ukapiga wakiwa pamoja. Imeeleweka kwa wale ambao ni watu wazima. Asubuhi imefika, Umm Salama akamwambia mtoto wetu amefariki jana. Abu Talha akasirika, mbona haukuniambia? Aenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombea kwa kitendo mlichokifanya usiku, Allah awapatie mtoto aliyomwona. Ala kulli hali, ni vizuri kwa yule mwanamke ajipambe kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya apate radhi za mume wake. Kuna mambo ambayo kwamba hayaruhusiwi kuyafanya pale mtu anapopata habari kuwa mtu wao ameiaga dunia. Ni mambo gani? Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.